Kuna zingine zimebeba hadi vifo tatu tatu hapa.
Zote ni risiti za kifo hizo.
Hizi zote za vifo.
Hebu tuzihesabu haraka haraka tujue ziko ngapi.
Alafu washirikina mimi nakwambia hivi, hawana miaka yao sio kama miaka mingine hii ambayo tuna, yaani miaka yao ni vice versa.
Wanaishi sana. Unaweza kuta 96 ni 2006.
Kwa sababu hizi risiti miaka 96 hamna risiti kama hizi.
Kabisa.
Ya tuzihesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48.
20, 21. Na kuna hii kama kuna hii hapa. Kuna hii ingine iko tofauti hapa.
Alafu hivi utakuta vingine vifo vinne.
Yaani kuna ingine iko tofauti hapa imechorwa sijui ni mnyama gani hapa.
Wale polisi si wachukue hiyo ikawasaidie kwenye upelelezi wao. Ni mmoja.
Kama
Kama sio yeye, kwa nini hapatikani? Na sasa atakuwa hafanyi Arusha, anafanyia matukio yake mbali. Na hayupo mwenyewe, yupo na wenzake. Ana kikosi.
Ni mwenyekiti huyu.
Sasa sina deni.
Mtazamaji wa Global TV, bado tupo maeneo ya mzee, tulieni basi. Mtazamaji wa Global TV, bado tupo maeneo ya mtaa wa Ramadhani hapa, maeneo ya kwa Morombo, na tunaangazia lile tukio ambalo tulikwisha kueleza la mtoto Mariam kuuawa katika nyumba ambayo inadaiwa ilikuwa inaishi Mr. Ramji Hatibu Mracha. Na katika lile tukio tuliripoti kwamba binti huyo leo majira ya mchana aliagizwa na mzazi wake kwenda kununua vocha, alafu akawa amepotea, akaja akapatikana kwenye nyumba ambayo ni ya Ramji, kwa kile kinachoelezwa kwamba kulikuwa kuna mjukuu ambaye yuko pale, aliuona mkono uvunguni, akapiga kelele, kwa kuna mama yake naye akapiga kelele, huku mama wa familia hiyo kwa maana ya bibi wa mjukuu huyo hakuwepo na baba kwa sababu alikuwa ametoka. Kwa hiyo majirani na watu ambao walikuwa wanafahamu kwamba Mariam anatafutwa na wazazi wake wakafika pale ndani, na baada ya kufika kutazama uvunguni wakamkuta mtoto Mariam ambaye inakadiriwa kwamba ana miaka 11 amekatwa katwa na amewekwa kwenye beseni. Sasa majirani na watu wakataharuki pale, jeshi la polisi likapigiwa simu, huku wenye hasira kali wakawa wana ivamia ile nyumba na kuanza kuiharibu, wengine wanatoa vitu ndani. Miongoni mwa vitu vilivyotolewa sasa ni hizi risiti ambazo wataalamu hapa wanatueleza kwamba wanadhani kwamba ni risiti za kifo ambazo ziko zaidi ya 50 zikielezea matukio ya malipo ya fedha kwa ajili ya kifo, kwamba nimelipa ada kwa ajili, nasemaje brother, nimelipa ada kwa ajili ya kifo cha mtu mmoja au mtu au wawili tarehe fulani kuanzia mwaka 1991.
Kwa ajili ya kifo mtu na 91.
Risiti hizi zinaeleza hivyo. Kwa hiyo hawa mabrother ndo watu ambao wamezipata risiti hizo ndani. Hapo wanatueleza kwamba wao wanahisi kila risiti inaelezea tukio la mauaji kama ambavyo familia hiyo inahisiwa kwamba ndio wamehusika na kifo cha Mariam, kwa sababu mwili umekutwa ndani ukiwa wa moto na damu zikiwa bado hazijakauka, na ni tukio la siku ya leo kama hapa ambavyo wao watatueleza.
Hizi risiti hizi, ndugu waandishi wa habari, zimepatikana ndani kwa mtuhumiwa ambaye alifanya tukio leo. Alafu risiti hizi zinasadikika ni risiti za ushirikina kwa sababu zote zinahusiana na vifo. Vifo kwa mfano hapa imeandikwa vifo viwili tarehe 13 mwezi wa 10 98 na tarehe 28 mwezi wa 10 98 kwa ada ya shilingi 600. Kaloleni watatu tarehe 8 mwezi wa 11 Mwaka 1999 Mr. Ramji H Mlacha mia ngapi? 300 tu, 300.
Kwa makadirio hizo ziko kama risiti ngapi?
Yaani hizi risiti kusema kweli, hizi risiti ni nyingi sana, ni kuonesha ni jinsi gani ndugu zetu wamepotezwa na huyu mama kwa mambo ya ushirikina.
Naomba nisomee hii risiti hapa.
Yaani ndugu zetu waliopotezwa ni wengi sana. Tungeomba serikali hili swala isivalie, yani wasilichukulie la kawaida. Yaani ni risiti nyingi sana hizi risiti.
Na risiti na nini na nini?
Kuna hii hapa
Ni risiti na kitabu kile kitabu
Kuanzia 97.
yaani kuanzia mwaka wa 97, kuanzia 91, sio 97, hii hapa ya 91. Kuna hii ya 91 hapa.
Nisome na hiyo.
Alafu kuna ingine hapa inaelezea Ramli H Mlacha tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 1992 100 tu. Ingine inaelezea,
Na hiyo box inasomwa ngapi?
Ndugu mtangazaji, kama hapa kuna hii risiti moja hapa ambayo imeandikwa bado vifo viwili tu, kifo cha tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 1997 na tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1997 ambaye taslim kiasi kilichotolewa ni shilingi 600 tu. Ndugu mtangazaji, inaonekana matukio huyu mtu amefanya matukio kwa kipindi kirefu sana. Ndio maana tunapata risiti ambazo zingine ni za tarehe za nyuma sana, miaka ya nyuma. Ukitazama kama hii hapa ni yatoka mwaka 97.
Hebu tuonyeshe tuione.
Sasa
Geuza kwa huko maandishi.
ni hii hapa. Hii hapa ndugu mtangazaji. Imeandika kabisa tarehe na
na kwa mfano hii hapa imeandikwa ambao hawajatoa ada ya vifo na majina yao. Hii hapa ambao hawajatoa ada ya vifo na majina yao, ni kuonesha jinsi gani mtu huyu hii mambo yake mtandao wao yani unaonekana ni mkubwa na watu wanashirikiana nao na wamemaliza watu wengi sana, yani kulingana na hizi risiti zinavyoeleza hapa.
Nyingine tuendelee kusomea.
Hebu yataja majina kidogo.
Haya majina, hebu msomee.
nisome. Kwa haya majina yaliyoandikwa hapa imeandikwa ambao hawajalipa ada na ya vifo. Kuna majina hayo yameandikwa hapo ni watatu. No, ni watu Alfa Kachenje vifo 7, na wameandika kuna ada hapa ambayo anatakiwa alipe ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1997. Kuna Samuel Ayose vifo 9. Ada ambayo alitakiwa kulipa ni ya tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 1997 pia. Kuna Fekeni Msangi vifo 11. Kuna Ayubu S Msangi vifo 7. Kuna Ambonea vifo 10. Hamadi Chanjoa vifo 5. Baluli Rashid vifo 5. Salim Hassani vifo 9. Rasuli Hamisi vifo 3. Alhata J Msangi vifo 14. Ndugu mtangazaji, ukijaribu kuangalia haya majina ya watu walioorodheshwa hapa ni majina mengi sana, inasikitisha na inaumiza.
Yarudie kidogo ya majina.
Jaribu kufuatilia hizi risiti kwa kulingana na hizi pia boksi, maana watu wanaotumia boksi namba hii wakijaribu kutafutwa vizuri
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hebu rudia hapo umesema?
ukijaribu kuangalia hizi risiti kuna boksi namba hapa ambazo zina matumizi ya watu kabisa. Kwa hiyo serikali labda itusaidie kuangalia kupitia hizi risiti watu wanaotumia boksi namba hii.
Ambayo inasomekaje?
Hiyo inasomeka UUKK Usangi pia boksi 209 Arusha. Ndio risiti hiyo inavyosoma hivyo. Na zote pia zinasoma hivyo hivyo. Ukijaribu kuangalia hata risiti nyingine hii hapa nayo inasema hivyo hivyo. UUKK Usangi pia boksi 209 Arusha.
Kuna tofauti hapo.
Na ukijaribu kuangalia ni box number ya mtu ambaye ni anatumia ndo huyo huyo na anayehusika na matukio haya.
Zinaonekana kulipa ama kutoa?
Zingine zinaonyesha zimelipwa, mwingine anaonekana bado ana deni anatakiwa alipe.
Ana deni.
Ai.
Na kila nani nyuma zimeandikwa.
Kila moja imeandikwa nyuma na mbele na imegongwa muhuri kabisa hapa. Imegongwa. Kama hii hapa. Ngoja nikusomee, nafikiri kirefu cha hiyo UUKK ni umoja ushirika wa hapa imefutika kidogo. Ushirika wa nini? Naomba tusaidiane hapo. Ushirika wa mateka, nafikiri sio imeandikwa mateka. Ushirikiano, umoja wa ushirikiano wa mateka kama sikosei, kwa sababu haionekani vizuri hapa. Kujaribu kuangalia hii U ni hii hapa. Umoja ushirikiano wa nafikiri ni maendeleo. Box number hiyo hapo, box number 209 Arusha. Kwa hiyo inaonekana hii box number iko hapa hapa na inatumika hapa hapa Arusha.
Kwa kinachoonekana mshirikina ndio mwenye nyumba Ramji.
Kwa sababu kama vitu hivi vielelezo vyote vimekutwa ndani ya ndani kwake, inaonyesha kwamba dhahiri kabisa yeye ndio mhusika.
Anaitwa Rajabu, lakini anaitwa Ramji.
Ina maana yeye akishafanya mambo yao wanaenda kwa huyu jamaa
Be?
Kuna haja.
Kuna haja ndio.
Kulingana na ile tukio kuna
Yaani kuna haja tena sio
Nini jamaa? Naomba tuulize.
Ya vifo, risiti za kifo. Watu waliokufa.
Hao wote?
Wote hapa ni watu waliotolewa uhai.
Sasa kwa kweli jamani, serikali katika hili liingilie kati, litusaidie. Kwa kweli vilio. Tuna maumivu. Huyu mama hatukumtegemea wala tukumdhania.
50 idadi yake bado kuna
ameanguka tu ghafla. Kumbe mtu ameshamwekea mambo.
Huyu mama nani kwa kazi zake hizi?
Kweli kabisa, yani mtu humzani na nembo anazo.
Kwenye mazingira yenu. Unasema ni mtu aina gani? Wewe mama ni mtu aina gani unamjua?
Sasa jirani yetu jamani. Ni mtu namfahamu kabisa.
Alikuwa mtu mwema sana.
Alikuwa mtu aina gani yani?
Asa ni jirani yetu na tunamfahamu na ni yani ni mtu yani hauwezi kumzania kabisa. Mimi kwanza nimeshangaa leo jamani. Ni mtu mzima lakini sio kama mimi, yani ni kwanza mdogo kwangu kidogo. Anaenda sokoni anarudi, unamuona, unamsalimia na ana watoto wake hapa. Hawezi kumzania kwamba labda anaweza kufanya kitu kama hicho. Sasa ukiniambia
Tunaondoka hapa, jeshi la polisi likiwa bado halijatoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hili, na hizi risiti bado hatujajua kama zitatumika kama kielelezo ama la, lakini zinataja jina la mmiliki wa nyumba ile ambaye anahisiwa kama ndo mtuhumiwa wa namba moja ambaye ni ndugu Ramji Hatibu nani Mracha pamoja na mke wake ambao wote hadi hivi sasa jeshi la polisi halijaeleza kama limewakamata, lakini binti mkubwa ambaye alikuwa na mtoto wake mdogo pale ile familia ndo jeshi la polisi limeondoka naye kwa ajili ya mahojiano.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.